Hebu subirieni kidogo. Hivi ninyi mnasikia kama mimi au masikio yangu?
Kwani umesikia nini?
Nasikia kama mtu ananiita.
Mimi hapa kuna kitu kinahisi kimepita nyuma vyu nikaja nikawahi hapa.
Embu acheni uoga, hayo ni mapepe yenu tu na wala hakuna chochote hapa. Tuendelee na safari.
Bwana wewe samahani. Mimi ninatokea Mikindani. Huko Mtwara huko ndani ndani. Nimeshuka na tashirifu hapo muda si mrefu. Sasa Tanga nimepita zamani. Hapa kila nikiangalia naona kabisa ninapotea. Sasa nilikuwa nataka unielekeze.
Kakangu subiri kwanza. Maana kwanza umeanza bila salamu. Kingine hapa nilipo kichwani kwangu na mambo mengi sana. Kwa hiyo nenda straight. Niambie ni wapi unataka kwenda, kama napafahamu nikuelekeze. Unavozunguka hivyo hapo utanielezea hadi chimbuko lenu jinsi lilivyo. Mimi hayo mambo sihitaji. Akili yangu iko lesi. Kwa hiyo nenda kwenye point. Nikusaidie shida gani?
Mimi bwana wewe huku Tanga nimepita muda. Hivi nishasahau hata pasielewi ninaenda wapi. Ila kuna mzee huyo nikifika kwake basi si mbali na nyumbani. Ni majirani tu. Sasa nilikuwa naomba unielekeze huyo mzee yenyewe anaitwa mzee nani?
Yaani mimi Makonde naona hapo utanichosha tu. Hapa nilipo kwenyewe nimechoka mwili mpaka roho. Niambie huyo mzee anaitwa nani nikuelekeze kakangu kama anapafahamu. Kama humjui niache mimi niende zangu. Tutakesha hapa.
Huyo mzee nimemkumbuka, anaitwa Mzee Baina.
Sasa muda wote ulikuwa unazungukia nini? Yaani unaonekana kichwa box. Umeona hii njia? Nyoosha moja kwa moja. Ukishanyoosha mbele utakutana na pacha hizo mbili.
Kama suruali.
Utajua mwenyewe. Utaachana na hizo pacha. Utanyoosha moja kwa moja. Utakutana na njia, ingia kulia. Ukishaingia tu hiyo njia mkono wako wa kulia moja kwa moja utakutana na nyumba. Hiyo nyumba ya kwanza ndo hapo hapo kwa wewe mwenyeji wako huyo mzee Baina. Ukishafika hapo sasa ndo utaulizia huko unapoenda utaelekezwa.
Kwani bado ipo ile ile ya udongo au amejenga ya tofali?
Kajenga gorofa.
Ba. Kuna dada Tanga mpoje kwani? Ya.
Mwaboza, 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 Tulilila, tulilila, uluwaika. Tulilila, tulilila, uluwaika. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Masiya
Sasa huyu jamaa naye vipi? Mbona ametupita tu hapa afu anaelekea huko na tujue anaenda wapi? Na ukizingatia hapa tuko porini unajua. Anaweza akaliwa hata na simba huko.
Mwache, labda na mambo yake. Si unajua tena.
Hebu acheni masiara basi. Kumbukeni hapa tupo msituni na kule ameenda peke yake. Obi, hebu mfuate.
Vipi?
Kipunje, unajua nimekuona umepitia huku, lakini nikawa naangaza huku na kule, nikawa sijakuona. Unajua uliponyanyuka pale na hukutuaga, nikaona nikufuate kwa nyuma ili nijue unakuja kufanya nini.
Nimetoka kule kuja huku kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo. Kwa hiyo tunaweza tukarudi.
Basi jisaidie haja ndogo alafu turudi.
Nishamaliza. Tangulia twende.
Tumie. Tumie. Tayari wenye macho ya nyama wenye D mbili tushaoneshwa. Nishaona kila kilichoendelea huko. Sasa hapa nawauliza swali, msinifiche. Sawa, kwa usalama wenu. Mnaweza mkaniambia huko mmetoka kufanya nini?
Kiepe, sikutegemea kama utakuwa mwandishi wa habari, lakini sina nia mbaya. Nimetoka kumsindikiza kajisaidia haja ndogo.
Jicho langu mimi halidanganyi. Mimi sijawahi hata kwenda kwa daktari akaniambia kama na ugonjwa wa macho. Naona vizuri kabisa. Sasa umetoka kumsindikiza kujisaidia, umesaidiana. Si unaona kananionea kabisa aibu yako.
Lakini
Kelele kelele awege. Yaani shughuli yako umeshaanza kukishonesha kijola kijola. Kumbe mshamba. Yaani naongea na mwanamume unaongea. Haya, nani jieleze vizuri. Jieleze vizuri kwa sababu huku tuliko kuja tumekuja kwenye mission. Na hii mission haihitaji watu wachafu wachafu. Haya, mnavyoenda kule mmeshajinyongolokota huko kama vinyoka nyoka mmeshajizungurusha. Tayari hapo mmekuja mmekuwa wepesi. Na nipima tu. Na nani? Muongea. Au mchangie hoja. Nani? Je, nijibu.
Kiepe, kama nimekosea naombeni mnisamee kumchukua Jay anisindikize nikajisaidia. Sitaki kuzaniwa vibaya.
Na wenzetu wako wapi?
Eti na wenzetu wako wapi? Yaani kama nyewe mmenidanganya kule mlichokifanya eti nini msiniambie. Mimi nitakwambia ukweli. Wewe kaa tu hapo tuendelee hapa kula buyu.
Vipi? Amekwambia ana shida gani?
Alienda kujisaidia haja ndogo tu. Sasa hapa cha kufanya inabidi tuendelee na safari kwa sababu sehemu yenyewe ambayo tumepumzika inaonekana ni mazingira ya watu ambao wanafanya kazi. Bila shaka watakuwa ni wakata mkaa. Kwa hiyo wasije wakatukuta hapa afu tukasomeka tofauti. Kwa hiyo tuondokeni.
Mwenye pengo kaisha zungumza. Tuamsheni kamjeshi. Safari ndo kwanza inaanza. Mwalabu huko tung'oe.
Tangulieni nakuja.
Wewe na sometimes wewe serious basi na sasa tunatanguliaje wewe afu tayari kalada unako wewe. Yaani piga lada upo nyuma afu unatanguliza. Mimi siwezi kuwa chambo. Oa, nyanyuka, mimi nakaa kama kamkia. Unatangulia huyo. Tuondoke baba. Leo kwenye masomo ya ubishi na ving'ang'anizi tumesomea tukafaulu. Kanyaga vizuri usije ukakata roho hapo afu tukafeli mission. Lamani unayo. Yahoo!
Doto. Njogozi. We Doto.
Kaka Kulwa.
Ah. Bibi mdogo.
Safi.
Umetoka?
Ndio kuangalia mpunga huko, lakini ndio kule mpunga hata hujakauka bado. Ila jioni naenda kuifuata.
Kwa hata kuna siku mbili tunakula ubwabwa.
Sasa je?
Kweli kinda ponda mdogo wangu.
Afu kaka mimi hapa sielewi mwenzio. Yaani uko tumboni mimi hata sielewi, naona dudu tu anacheza.
Nalelewa hiyo. Ndio maana piga selenge zangu mtaani nikasema saa hizi dadangu njaa inamuuma. Na deka ya mideko.
Asante.
Sikia sasa. Mimi naingia geto hapo. Fanya mazingira haraka haraka. Fikisha hivyo aje kunistua.
Sawa kaka, ngoja usijaliani hapo. Chapu tu kuni. Ila kaka kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nilienda kule kwa wakwe zangu. Nimefika kule nimemkuta baba mkwe. Namuuliza kuhusu mchumba wangu, maana sina mawasiliano naye. Na amepotea tu ghafla, lakini nimeenda kule majibu kakangu nilioyapata. Yaani babangu mkwe kanijibu vibaya. Sijui nisemeje unielewe, yaani imeniuma.
Sasa Doto mdogo wangu, unajua wa samani sana. Wale raia kutoka kule mpaka kuja hapa mtaani. Wana wamekuwa na hewa wa samani. Afu dakika mwisho mimi sipendi unavyonong'oneka mdogo wangu Doto. Wewe tu lalapa. Watakuja tu wale wenyewe.
Sasa kaka unavyoona nitulie. Hivyo wewe ni yule kama kanifunga. Yaani nimepata bahati mbaya atokee mwanaume mwingine hawezi kuniposa kwa sababu nishaposa, afu ananiambia nitulie. Na mimi sasa nataka niwe kwangu, niwe na familia yangu. Kwa hiyo lazima nihangaike kuhusu mwanaume wangu. Bado nampenda.
Tu lalapa Doto. Bwana kopo hivyo mdogo wangu, mimi sipendi bwana unavyokopo hivyo bwana. Pika chap chap kuja kunistua geto.
Tululile, tululile, uluwaika. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Masiya siku mungalo, wena kutuokoa. Meso, meso kulumbwaya.
Cho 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 cho. Mbona unanikimbia baada ya kuniona mimi?
Hapana baba, mimi nilikuwa naenda huku huku.
Unaniongopea. Ni muda huu tu ambao tumekutana hapa.
Ukaanza kukimbia. Usio unanidanganya. Hicho kinachokufanya mpaka unanikimbia. Kuna wenzako wanakihangaikia mpaka kwa waganga huko. Wanatumia mpaka mitishamba ili mradi wawe na mimi. Sasa wewe umepata bahati, unatakiwa usinikimbie. Ni jambo jepesi sana la kunikubalia. Unafahamu pale nyumbani nina watoto wawili. Kuna mmoja yule wa kike na mwingine yule wa kiume ambaye yuko kwa shangazi yake. Sasa nilihitaji mama wa kuishi na wale watoto pale nyumbani. Na macho yangu mimi hajaona sehemu nyingine. Kilio changu kiko pale pale, ni wewe.
Asa baba, unajua mimi nakuheshimu sana. Afu isitoshe wewe ulikuwa rafiki wa baba yangu. Kwa hiyo nikikuona wewe namuona kama vile marehemu baba yangu. Kwa hiyo baba, mimi siwezi kuwa na wewe. Na unavyosema kwamba unichukue mimi unipeleke pale kwako, naona kama utaniongeza mimi kuwa mtoto wa tatu. Kwa hiyo baba, mimi siwezi.
Binti, hicho ulichokizungumza umemkosea mpaka Mungu. Ni kweli mimi nilikuwa rafiki wa baba yako. Labda nikuulize swali, huyo baba yako alishawahi kukutaka kimapenzi?
Hapana baba.
Sasa huyo ndio baba yako. Mimi ukiona mpaka nimekuhitaji wewe ama nimekuwa na hisia na wewe, basi ujue wewe ni halali yangu.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Ehe, umekubali eh?
Sio kama nimekubali, ila naomba tu muda nifikirie. Ah. Wewe mzee na mimi nimekuwa poa. Yaani sio kama namuogopa. Ipo siku ataingia kwenye 18 zangu. Angalia mvi zake zilivyokuwa kama sisimizi.
Irino ndaligwira mwenye, silichira mtu yoyose undamanyana.
Kata. Kata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, hali zenu?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini tena hapo, mbona mleta utumwa? Ukisema salamu alaikum inatosha. Ni amani yote tuwe tayari tushakuwa nayo. Ehe, hani waulize mbona muongozana ntunke na ntume huku mnaenda hapi?
Ngoja kwanza wewe. Aya, tumeshasalimiana hapo, kila kitu kimeisha kama ungwana wanavyodai. Aya, kotoboja tole tole jamaa, wewe inakuhusu nini?
Shika adabu yako wewe. Hala. Honi mimi kidigidigi kama ulivyo wewe? Unajibu tu unavyojisikia.
Kumlazi.
Mzee, kuhusiana na sisi tunaelekea wapi wala hata haikuhusu, kwa sababu hautufahamu wala hatukufahamu. Haya sasa, ngoja tukujibu ili mradi ulizike. Tunaelekea kijiji kinaitwa Mwaboza. Kwa hiyo fanya mambo yako alafu tuache sisi tuendelee na safari yetu.
Hivyo kumbe nyie wote mabarazuli eh? Helizani wewe ndo unanijibu, labda unajibu kwa hekima. He, kumbe wewe kama huyo tu eh? Sasa nyinyi mnajifanya wajeuri nyie. Nendeni na safari yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kwenye safari yenu. Hala.
Kakanda
Kiepe.
Wewe nani mwalabu tunashinda kuongea chochote tunafokewa hapa.
Tuondokeni.
Ila subirini jamani. Nilikuwa naomba huu mzigo kaka Jay unisaidie kwa sababu ndo kwanza tunaanza safari mpaka nikifika nimechoka.
Sasa mimi begi langu lina nguo safi. Huo mfuko ni msafi.
Uko sawa.
Ndio msilete shughuli kwenye shughuli ya wanaume mnaleta vitu. Twende huko. Kama deda deda tu.
Hebu ona vijana wanavyoteseka, wanapita misukosuko ya kutisha, wanakutana na magumu kila sehemu wanazozipita. Mganga alompa majukumu, wanakwata mami wageuka. Haya, haoni huruma. Haya, hana hata huruma. Mwaboza, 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 Mwaboza. Huku vita vimezidi, ndugu wa damu wanagombana, na shetani ameshamiri, bibi na babu wameungana, wanataka mali zote wazipate. Oh, wabaya, vita vya wawili hatujui tamati yao. Oh, haya.
Nailati.
Datuke.
Jamani mdogo wangu.
Wow.
Za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Umenenepa.
Asante za kutususa.
Nimewasusa wapi mdogo wangu? Unajua sasa hivi nimekuwa busy sana toka nimeenda kwa mama mkubwa. Kila kitu pale ofisini kinaniangalia mimi. Nihudumie wateja, nipike, nioshe vyombo. Basi nakuwa nachoka. Yaani afadhali hata ningekuwa nafanya kazi kwa Wachina. Ningekuwa napata hata siku hiyo katika weekend nakuja kuwasalimia. Hivi leo nimekuja huku baada ya kuwa tumeenda sokoni na mama mkubwa, tumekosa vitu vya kupika mgahawani. Ndio maana nimekuja kuwasalimia.
Yaani mwenzio unakuwa mpweke bila kukuona udugu wangu.
Nailati bwana. Hasa upweke unatokana na nini? Marafiki wote tulionao hapa kijijini, unakosa kupiga naye story kweli?
We acha tu. Hapa nilipotamani hapa hapa huko unapoenda nisiende. Maana ninaombea umenikaa hapa. Sijui unaelewa?
Yaani hiyo safari unayoenda kama ina umuhimu, mimi naona bora uende tu. Kwa sababu leo mimi ndo nimekuja. Ninashinda huku huku kijijini, tutapika, tutakula, utanipa ombea mpaka uchoke.
Datuke. Twende bwana, mimi huko siendi, twende bwana.
Uking'ang'ania jambo wewe.
Unakunjua.
Haya twende. Hapo maferesi hapo eh.
Wanapita misukosuko ya kutisha, wanakutana na magumu kila sehemu wanazozipita. Mganga walompa majukumu, wanakwata mami wageuka. Haya, haoni huruma. Haya, hana hata huruma. Mwaboza, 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 Mwaboza. Huku vita vimezidi, ndugu wa damu wanagombana, na shetani ameshamiri, bibi na babu wameungana, wanataka mali zote wazipate. Oh, wabaya, vita vya wawili hatujui tamati yao. Oh, haya haya, hawana huruma. Haya, hawajioni